الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Kifayatul Mutaabid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى. Tuendelea na mlango ma yaqulu inda al-khuruji ila as-salah, kile kinachompasa Muislamu kukisema anapotoka kwa ajili ya kwenda kuswali, na ameorodhesha chini yake hadithi ambayo yazungumzia sunna ya mtu anapotoka nyumbani, iwe ni sawa yuenda kuswali au atoka nyumbani kwa ajili ya shughuli yake yoyote ile. Kwa hiyo hadithi tutakayosoma hukumu yake si kuileta hii dhikr kwa ajili ya kwenda kuswali peke yake, bali kila wakati anapotoka mtu nyumbani kwake. قال روى الشعبي عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من بيته قال، ومتوم صلى الله عليه وسلم alikuwa akitoka nyumbani kwake husema: Bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inna na'udhu bika min an nazilla أو نضل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. أخرجه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، وقال الترمذي حسن صحيح. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذا في كل خروج من المنزل، سواء خرج للصلاة أو لغيرها من مصالحه الدينية أو الدنيوية. Kwa hii dhikr ni mtu anapotoka nyumbani kwake, anapotoka mtu katika nyumba yake, iwe sawa aelekea katika kuswali au aelekea katika shughuli zake za kidunia, vyovyote vile, iwe ni masalih anayotokea ya kidini ama ya kidunia. وجاء في بعض المصادر من katika Sunan Abi Daud, طبراني في المعجم الأوسط والمعجم الكبير: بسم الله توكلت على الله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Hii dua ni muhimu sana kwa mtu anapotaka kutoka nyumbani. Mwanzo, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine. Insha Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhal au yujhal alayya. Muhimu sana hii dua, kila mtu anapotoka nyumbani awe ataisoma, ina faida kubwa sana na yatosheleza hadithi iliyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza kuhusu shetani anapomsikia Muislamu akisoma hiyo dua anapotoka nyumbani, amwambia kaifa bika, au yani Aina at-tariq ila rajulin qad wuqiya, vipi waweza kumfikia mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuhifadhi, wa hufidha, na kuhifadhiwa kutokamana na shetani. Kwa kuna fadhila kubwa ndani yake katika hadithi ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa shetani huambizana na wenzake kuwa huyu mtu hawezi kumkaribia, kwa ile dua anayosoma anapotoka. وهذا الدعاء مناسب أن يقوله المسلم في كل مرة يخرج فيها من بيته. Na hii dua ni munasib sana mtu kuisema katika kila wakati anapotoka nyumbani. Kila mja anapotoka nyumbani asisahau kuileta hii dhikr au hii dua, sababu dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kidumu kuileta, hakosi kuileta kila anapotoka nyumbani. Na huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi mimbabi aula kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayaquluhu mutawakkilan ala Allah, kwa ailete hii dua akiwa amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, multajian ilayhi, akimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mufawwidan amrahu ilayhi, akiwa aegemeza jambo lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه من المعلوم أن المرء إذا خرج من بيته فإنه سيلاقي الناس ويختلط بهم. Ni jambo ambalo linajulikana kuwa mtu yoyote anapotoka nyumbani kwake atakutana na watu na atatangamana na watu aina mbalimbali. Wannasu ajnasun fi taamulatihim wa akhlaqihim, na watu wako aina mbalimbali katika muamala wao na namna wanavyoamiliana baadhi ya wao kwa wengine, kama alivyoeleza Mtume sallam, annasu maadin kama adin adh-dhahabi wal-fidda. Kuna watu wa khairi ambao ukikutana wao ni khairi, na kuna wengine ukimuona tu kwa mbali mwanzo waanza a'udhu billah a'udhu billah, yuaje yule. Kuna watu ukiwaona hapo hapo watakahifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu akija yuaje na shari, tena ukimwona yuaje haraka haraka hivi huko ajisanya sanya hivi, je huyo yuaje na lake, sijui yuaje na lipi. Lakini kuna watu kila siku tatawaqa minhum ash-sharr, ukimuona tu ewa leo sijui kunkuja lipi. Wako watu waishi namna hiyo, za kuishi na mtu hana raha yeye mpaka kesho alete jipya. Ili ushalimaliza yeye, linalofuata wewe waona ushamaliza, kumbe kuna lingine laje. Na wakati mwingine aweza kuwa kazini kwako na kufanya, wakati mwingine akawa huyo bosi wako akija tu a'udhu billah, manake huyo akorofisha tu, ameona sawa si sawa, yeye bora aseme tu. Wako watu ishi hivyo. Kwa hiyo wakutana na watu aina mbalimbali unapotoka nyumbani. Fafihim ad-dall wal-muhtadi, wako katika watu wapotofu na waliongoka. Wafihim adh-dhalimu wal-adl, na kuna wengine ni waadilifu, wengine madhalimu. Wafihim dhul khuluq al-jamil wa sayyi'ul khuluq, katika hawa watu kuna wale wenye tabia nzuri na wenye tabia mbaya, watu aina mbalimbali. Wafihim al-mu'tadi wal-musalim, kuna mwingine afanyie uadui, mwingine salama kabisa, ukikaa na yeye alhamdulillah, amani tu, subhana, maneno na mtu yule, mambo yake yamenyooka kabisa, alhamdulillah. Kuna wengine hata ukawaudhi vipi acheka tu, yani waweza kumpangia leo acha nimuudhi, utaudhika wewe, habari na wewe hana. Hamjajua, mimi najua watu Hata ukaja vipi, yeye acheka tu. Hata kama kile unachomwambia wewe uona utamuudhi nacho, hicho hicho waweza kugeuza hivi ikawa kichekesho kwake, kwako ndio udhia. Hapo hapo wako watu wako namna hiyo, nenda utakavyokwenda, pia tabariana. Wako pia watu wao salama kabisa, ukikaa naye hata siku moja utapata kwake shari. Alhamdulillah, Allah aumba katika viumbe wake watu wa tofauti tofauti. فعندما يلتقي بالناس قد لا يسلم من شر وزلل أو نحو ذلك. Kwa ukitangamana na watu huenda usisalimike na shari au kuteleza au mfano wa mambo kama haya, aweza kupata katika hali yako kutangamana na watu. فشرع للمسلم في كل مرة يخرج فيها من بيته أن يدعو الله بهذا الدعاء. Kwa ikawekwa kwa Muislamu kila mara anapotoka nyumbani kwake awe ataomba hii dua, amombe Allah hii dua. فيسأل الله أن يسلمه من أن يكون منه شيء من الشر أو الأذى تجاه الناس. Amuomba Allah amsalimishe yeye, amweke yeye awe na salama kutokamana na shari au chochote cha udhia kwa watu. Yani asipate udhia ya watu, wasimuudhi, awe salama kabisa na wao na shari yao. Au an yakuna minan nasi shay'un min hadhihi shururi tujahu, kwa yeye mwenyewe awe salama na watu, asiwaudhi watu, asiwafanye kitu, na wale watu pia wawe na salama na yeye. Manake kuna mara mbili, yawezekana kuwa wewe pia una shari yako, basi ile shari yako iwe Allah ataizuia kwako, watu wengine wasalimike nayo. Au yawezekana ile shari yatoka kwa watu, Allah akusalimishe wewe na ile shari inayotokana na watu. Kwa hiyo kumesalimika kabisa. La wewe usimudhi mtu, wala wewe pia usiudhiwe na mtu, wende salama tu, toke. Kama nilivyotaja, kuna watu akitoka asubuhi atafuta pipa la taka, kama pipa la taka, yani popote anapopata ataka kumwaga ule uchafu wake. Kuna binadamu wako hivyo, na ndio maana utaona saa nyingine hata barabarani kama una gari wapeleka, mfano kuna mtu kitu kidogo, wewe jinga wewe hivi, kutukana, hakuna kitu chochote kilitokea, labda pengine mambo ya kawaida tu barabarani. Asubuhi anza tu. Sasa wewe na asubuhi hiyo usijiudhi siku nzima ukawa wafikiria ule udhia, hey, hivi hivi. Ah bwana, sasa mwambie asubuhi bwana, mapema sasa hivi wachemka mapema bwana, jamaa uchemka mapema. Wengine kitoka tu ndani ya nyumba yake yeye ni shari tu. Basi pia watu wasalimike na shari yako. Hii dua ukiomba pia watu wasalimike na shari yako. Qala fayaslamu minan nasi wa yaslamu an-nasu minhu. Kwa hivyo yeye awe atasalimika kutokamana na watu na watu wasalimike na yeye. ولهذا كان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول في دعاء اللهم سلمني وسلم مني. Ibn Umar alikuwa akiomba hii dua, si ya kutoka nyumbani, ni dua alikuwa akiomba, ya Allah nisalimishe mimi, yani kutokamana na balaa za watu na shari zao, na pia hao watu uwasalimishe kutokamana na balaa zangu na shari yangu. Hakuna mtu ajitakasa kwa yeye ni msafi kabisa, kuishi na amani na watu. وهو بمعنى هذا الدعاء، na hii maneno yabeba maana hii dua. ولكن هذا الدعاء أجمع وأنفع, lakini hii dua ya Mtume sallam imekusanya zaidi na ina manufaa zaidi. Wa baadhi alawam يقولون في دعائهم اللهم لا تسلطنا ولا تسلط علينا، أي لا تسلطنا على الناس ولا تسلط الناس علينا بالأذى والعدوان. Usitusalitishi sisi tuwasalitishie watu ile shari yetu tukawa tutawaudhi, wala usifanye watu au ukawasalitisha watu dhidi yetu tukapata udhia na uadui kutoka kwao. Hii dua pia nzuri, ni dua, lakini Da'awat an-nabi sallallahu alayhi wasallam ajma'u atam, lakini dua za Mtume sallam zimekusanya zaidi na zimetimia zaidi. Faqad tanawalat ma yata'allaqu bid-din haythu qala an adilla au udalla. Hii fungamana nini na dini, isije ukatoka nje ukapata khurafi bwana likawa sababu ya kukupoteza. Unaona, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na nini? Akuhifadhi dini yako usije ukapotea. Kwa wakati uenda zako wewe katika njia yako, isije katikati kukutana na mtu wa shubuhat ikawa ni sababu ya kukupoteza katika dini. وتناولت ما يتعلق بالدنيا والمصالح الدنيوية حيث قال أن أظلم أو أظلم. Pia ndani yake imekusanya kumwomba Allah akuhifadhi dunia yako isije mtu akakudhulumu. Kuna watu kazi yao ni dhulma katika mujtamaa. Wewe watoka kumbe jamaa wamekaa uchochoroni tu, ukipita bakabari. Tena siku hizi waliyadhu billah wamejaa vijana wadogo tu, piga madawa ya ajabu, na sallallahu yahdia na wiyao, si wala vituko gani. Kuna vitu wakila hivi ajiona yeye aweza kufanya kitu chochote, na ule ukweli dhaifu kabisa. Ukimwona ni kijana dhaifu, miaka 12, 13, 14, yani lau kama utamzaba ukofi wa maana hivi hasimami chini, amka amka hajielewi. Lakini mwivi huyo akikupata na ubisu huyo akurarua utumbo wala hajali. Ama mjasikia vijana sio tu waya sio wayo sio vituko gani umu hapo, sikia huyo wayo huyo avuta bangi kweli kweli. Unaweza kupata mtoto mdogo ala vidude sijui vifanya ulimi wageuka rangi ya blue hivi, alafu wajivuta mpaka kwenye mavideo. Yani hawaogopi kujali wala kuwa ati ataonekana labda na polisi atashikwa. Wajivuta na video aswana mjipanga na visu. Lau kama kile kisu hana mkononi ama ule upanga hana mkononi, huyo kwa mkono tukimsukuma hivi yuenda. Lakini kile kitu ankishika kile, yeye hajali kumwaga damu, kuua na kitu chochote. Sasa wamuone yuko chochoroni tumpita. Kuna wengine madhalim wamekushika, wamekuibia kila kitu. Usijifanye wajua ukasema mimi sijua kinishika. Usijifanye wajua wewe. Wewe muombe Allah kuhifadhi na madhalim. Ukisema mimi nikutana nao nitawafanya hivi, nitawafanya vile, taratibu. Washasema wengi, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, wala kufanya lolote. Wajua mbwa koko, mbwa koko muoga akiwa mmoja, lakini wakiwa 20 waweza kupeleka mbio wewe utafikiri simba. Lakini mbwa koko akiwa mmoja, ukimpiga teke mmoja hivi huyo ashakimbia. Lakini wako 20, sasa utashika wangapi wewe? Utapambana na wangapi? Wewe ni umuombe Allah akuhifadhi na sharia yao, usifanye mjuaji. Na mmoja sahibi yangu amekamatwa. Sallallahu yahdiana. Allah tuhifadhi. Ya amesema ninakamatwa bana, naibiwa na watu wana mibisu kisawasawa. Naambia wewe una nini mfukoni? Naambia sina kitu. Wakifanya hivi ninao pesa kweli. Wakachukua zile pesa. Simshachukua Naitwa kukata kwa sababu mtudanganya. Sijui wafahamu kama mbei yao yani. Kisha wakamshika wakamkata. Wakamchanja yani, mchanja toka wakamtoa nyama mpaka karibu na mfupa yani. Kisha ambia hii kwa sababu mtudanganya, ulisema una kitu, kumbe unayo. Yani kama ni yao yani wao wabeba. Na vile unasema huna, sasa chukua hii nenda hospitali sasa. La ilaha illa Allah. Watu wafanye hivyo. Na mujtamaa ulivyo, wewe ukikamatwa kama vile kama jiji la Nairobi mfano, ukiibiwa kuna mtu hata kuangalia, jamaa jifanya aoni, apite. Uone na wewe pale mbele ndashukua wewe. Tushukuruni sisi mji wa Mombasa, alhamdulillah. Wallahi tuko kwenye neema sisi. Hapa Mombasa hii ukanyaka tu mtu akasema mwizi, salamu alaikum. Makosa, lakini ndio hivyo, ndio tairi hilo la kufuata. Makosa nasema haifai, si sawa. Lakini ujue tairi la kufuata. Sijui waambiana vipi watu wa Mombasa. Wamwona mtu asukuma tairi tu, mwizi yeye aje na tairi, anitoa wapi sijui. Alafu mwingine abeba petroli, antoa wapi sijui.
Lakini wewe utakuja kuta tu tairi limevikwa hivi, kisha alafu ile petroli, alafu wewe sema haifai. Ukiwaambia leo sasa jamaa makosa hii, waanziwa wewe sasa. Sasa makosa tutakuingiza sasa hivi hapa. Ah basi bwana, enda zako salama yako. Hii alhamdulillah kidogo huku kwetu jamaa wajali. Kuna ule Uislamu na nini. Kwa hiyo msije hapa. Ikiwa wasikia maneno kama wewe ni katika wayo wayo chunga. Kweli chunga. Si tushawaona wengi waeko kwenye maklibu maskini wauawa, pigwa jiwe lile kujengea lile. Kile kichwa chako chafanywa kama bajia za sagwa. Pigwa pigwa mpaka ile bichwa lawa kama yai vile. Hata wakikuacha wewe huna salama tena, wewe ushakwenda. Subhanallah, hii huenda ikawa Allah amekadiria hii jaza yao kwa vile wanavyodhulumu watu. Wallahu almusta'an. Almuhim, hao watu katika mujtamaa wako wengi madhalim, wahitaji hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuhifadhi na shari yao, sababu waweza kuja ala ghirra, yani wewe hata hutarajii. Na usifikirie wote watakuja kushika kabari hivi kama una ujuzi wa vita waweza kuwakamata ukawaangusha. Waweza pigwa gongo. Kuna mahali walivumbua hiyo system ya beba gongo kubwa hivi, kisha ukipita usikia gongo la kichwa, kama ulikufa ulibakia salama au nini, lakini ashakuangusha umezirai, basi nini maskini, pengine labda ana saa tu mkononi. Hii hali nyinyi mnaoiona, mtu ambaye ana senti atatembea na miguu hapa? Mtu alfajiri atembea kwa miguu ili awahi kazini, kibarua hicho kibarua akipata kile anachokipata pengine ndo anachokila siku ile. Wewe wamdhulumu bwana, wampige kisha kishampiga, kumbe alikuwa hana kitu tena, sikia dogo alikuwa hana kitu, twendeni basi, kwisha shampiga gongo ndio ushakwenda. Hii lugha ya kihuni wanaoitumia. Almuhim, wahitaji wallahi hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala sana. Hii dua muhimu sana, shikamana nayo kila unapotoka nyumbani, muombe Allah akuhifadhi. Tuishi katika wakati watu wamebadilika, sio wale ambao walikuwa na imani zao na huruma. Watu wamekuwa waovu, waliyadhu billah, wengi wao. قال وتناولت ما يتعلق بالمعاملات بين الناس والاختلاط بهم، حيث قال أن أزل أو أزل أو أجهل أو أجهل أو يجهل علي. Pia katika kuamiliana na watu na kutangamana na watu, usije ukateleza ukamudhi mtu kwa neno au kwa kitendo. Kadhalika ukamfanyia mtu jahal, ujinga, au yeye akakufanyia wewe ujinga. Kuna vitendo vingi vya kijinga ambavyo watu hufanyiana. Iwe Allah atakuhifadhi wewe kutokana na mambo kama haya. Fahiya da'awatun jami'atun shamilatun mubaraka, ni da'wa hizi ni dua ambazo zimekusanya khairi ya dunia na dini ndani yake, kusanya mambo mingi sana ndani yake. Kwa hii dua Muislamu asiiwache anapotoka nyumbani. Inayofuata ma yuqalu inda sabah. Sasa hapa ataanza kuzungumzia adhkaru sabah wal masaa biidhnillah ta'ala. Taanza kuzungumzia kuanzia kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.